Karibu, hii ni Talent TV, jina langu ni Ali Swaleh na maneno haya yameandika Shafii Dauda kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Twende sawa. Anasema kuna vitu havipo sawa kwenye mpira kisa usimba na uyanga. Kuna muda tunataka kubadili nyeupe kuwa nyeusi kisa usimba na uyanga. This is not fair. Bwana, kabla sijaendelea nikukumbushe hii ni Talent TV, kana sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Karibu. Anasema nalitazama sakata la Haji Manara, hukumu ya miaka miwili na hukumu ya Haji na, anasema nalitazama sakata la Haji na hukumu ya miaka miwili namna watu wengi wanaopinga hukumu na kuipa pressure kubwa sana TFF. Hiyo haipo sawa. Mlikuwa wapi wakati, anasema mlikuwa wapi wakati Mbwana Makata anapigwa miaka 5? Lukito wa Mbeya anachukua miaka 10. Kuna yule kiongozi wa Biashara United kafungiwa maisha na hata mimi nimepigwa miaka 5. Haji sio exceptional, ni mwanafamilia wa mpira kama alivyo ama kama ilivyo kwa wengine. Anapopewa hukumu kwa mujibu wa kanuni haipaswi kuonekana ameonewa. Kumbuka hata mimi nilifungiwa kisa tu makala tena ya mtandaoni. Why not Haji dhidi ya rais wa TFF? Tunaupa taswira gani mpira wetu? Tunamaanisha kosa likifanywa na viongozi wa Kariakoo it means linapaswa kufumbiwa macho? Jibu ni hapana. Binafsi ni muumini na wa utawala wa sheria. Kila kitu kipo wazi sana. Kama Haji hajaridhishwa na hukumu anapaswa kukata rufaa, ni haki yake. Sioni mantiki ya press na kusigana bila sababu. Ni kuonesha mnataka kuwa juu ya mfumo. Sio ni sababu ya mvutano. Haji na Yanga wana vitu viwili tu vya kufanya kwa sasa. Kukata rufaa kama hawajaridhika au kukaa kimya ili Haji atumikie adhabu yake. Nje ya hapo ni kunajisi mpira wa miguu na kupoteza sifa nzuri tunayoanza kuijenga. Nawaelewa nyote kuwa mnaamini kwenye haki na sheria, lakini kuna utaratibu wake. Napenda sana kumuomba ndugu yangu Haji kwenye mpira ila napenda kumuona ndugu yangu Haji kwenye mpira ila kuna utaratibu wake naye anafahamu, basi mfuate. Tunapo codify na kuweka mifumo ituongoze ni kwa kuwa tunafahamu sie ni binadamu na huwa tunakosea. Hatuwezi kwenda bila mfumo na sio kwa ubaya. Inapokuja sheria haipaswi kuwa Simba wala Yanga bali sheria. Digala alimaliza hivyo. Ni maneno ambayo ameandika Shafii Dauda kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ni baada tu ya sakata la Haji Manara kupigwa faini ya shilingi milioni 20, lakini pia na kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na masuala yoyote ya kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ipi komenti yako? Achia hapo basi, itakuwa ni poa sana. Tuambie uko wapi na ama tunakupata ukiwa wapi. Langu jina Ali Swaleh, tukutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.